Swala la ushindi wa Donald Trump ambaye ni anatarajia kuwa rais wa Marekani. Ukiwa kama mwanasiasa mkongwe, nini unaweza kuzungumzia kuhusiana na uchaguzi wa Marekani?
Ndugu yangu Michael, kwa kweli uchaguzi mkuu wa urais kwenye nchi ya Marekani umetupa fundisho na pamoja na changamoto na uzoefu pia. Labda nianze kwenye fundisho. Ni kwamba sisi vyama vya siasa huwa tunadhani kwamba mtu ambaye anaweza akawa rais ni yule ambaye amepitia makuzi ya kisiasa siasa, anaandaliwa mpaka baadaye ndiye sasa aonekane amekomaa na kuweza kuteuliwa na chama chake awe rais. Lakini tumemwona huyu bwana Donald Trump, yeye ni mfanyabiashara tu, ameibuka, watu wakawa hawatarajii, wakifikiri mfanyabiashara ni si rahisi sana kuja kuwa rais, lakini leo amekuwa. Kwa hiyo hilo limetufundisha sisi tunaosema kwamba ni wanasiasa. Lakini changamoto ambayo tumepata pale ni namna ambavyo mwanamama ambaye anaweza akaaminiwa pia na chama chake kwenye nchi kama Marekani, lile akateuliwa na chama chake cha Democrat akaweza kupambana na Donald Trump. Kwa hiyo changamoto ambayo mimi nimeiona pale ni kuhusu akina mama, kwamba kumbe akina mama wanaweza wakapambana na mwanaume mwenye misuli, mwenye kauli ambazo akizitamka inaonekana kwamba huyu ndiye mwenyewe. Na ndiyo maana sasa Watanzania tunaanza kusema kumbe Tanzania hapa Marekani wamempata Trump, lakini Trump original ni Mheshimiwa Magufuli. Sasa Marekani nao wamempata Trump mwingine. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Lakini pia niwatie moyo akina mama kwamba kupambana mpaka dakika ya mwisho na kuweza kupata ushindi ambao unakaribiana sana na mwanaume kwa kweli ni jambo jema. Lakini pia niseme kwamba sisi wanasiasa tumepokea kwa nia njema, kwa sababu ule mchakato unatufundisha demokrasia. Demokrasia ya kweli, demokrasia ambayo haina malalamiko. Ukipigwa umepigwa, ukishinda umeshinda. Kwa hiyo sisi wanasiasa imetupa mambo mengi sana, changamoto, fundisho pamoja na kukubali milango ya demokrasia kwamba na sisi wengine tuige na tufate kama Marekani.
Okay, kwa upande wako kura yako ilikuwa inaenda wapi?
Kura yangu mimi ilikuwa inaenda kwa mwanamama. Kwa hiyo nikiri kwamba nimeshindwa, na ilikuwa kwa mwanamama kwa sababu nilikuwa ninaamini kabisa kwamba kama sisi Tanzania tumefika hatua ya kumwamini mwanamke tukamfanya kuwa makamu wa rais, basi wenzetu nchi kama Marekani wao wamepiga hatua zaidi kumpata rais ambaye ni mwanamke. Kwa hiyo mimi nilijaribu kuweka karata yangu pale kwamba nimpigie Chepuo, na nilikuwa namshangilia sana kwenye midaharo ile, japo nilikuwa sionekani, lakini nilikuwa namshabikia na ruka ruka kuonyesha kwamba anafanya vizuri. Kwa hiyo mimi nilikuwa kwa mwanamama yule na nimekiri kushindwa, na Mheshimiwa Ezekiel Maige yeye alikuwa kwa Trump mwanaume, aliniahidi kwamba nikishinda atanipa 100,000, na akasema kwamba nikishindwa na mimi nikubali kumpa 100,000. Sasa hayo tutaenda kuyaseto nje ya makubaliano. Asante sana.
Unazungumziaje kauli za Donald Trump ambazo alikuwa akizitoa zaidi zaidi katika kipindi cha kampeni?
Zile kauli kwangu mimi kama mwanasiasa ambaye huwa ni mkweli na muwazi, zile ndizo kauli ambazo kwenye sera ya Rais Mkapa kwamba mimi ni uwazi na ukweli, ndiye mtu kama Donald Trump. Kuna mambo ambayo hata kama yana ukakasi kwa watu wengine, hata kama ni machungu kwa watu wengine, lazima kauli zile zitolewe na mtu ambaye yuko wazi. Kwa hiyo mimi kauli zake ndizo ambazo pia anazo Mheshimiwa Magufuli. Magufuli akiamua kunyoosha anasema mimi nataka ninyoshe. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu, anasema yeye ni msema kweli mpenzi wa Mungu. Kwa hiyo kauli za Donald Trump kwa kweli mimi ninampa heko, na akiendelea kuitawala Marekani kwa kusimamia kauli zake, nadhani Marekani itakuwa ni nchi nzuri. Siamini kwamba zile kauli zina lengo za kuonea au kukandamiza, zina lengo nafikiri za kuijenga nchi yake ya Marekani.
Okay, moja ya kauli yake ambayo pia alikuwa akizungumza ni pamoja na kuzungumzia Afrika. Amezungumzia Afrika kwamba ni watu legelege sana. Hii unaipokeaje na ina ukweli kiasi gani?
Ukweli wake ni kwamba Mwalimu Nyerere wakati anang'atuka alisema hawezi akaiacha nchi ya Tanzania mikononi mwa mbwa. Watu ambao hawakujua maana ya misemo walidhani kwamba Rais Nyerere amewatukana. Mheshimiwa Mkapa kwenye kampeni za uchaguzi mkuu tulizomaliza Alikuwa anasema nchi hii hatuwezi kuwakabidhi malofa, watu ambao walikuwa wamuelewi wakadhani amewatukana. Trump anapokuwa anazungumzia ulegelege na ulegevu wa Waafrika, anajaribu kumaanisha kwamba Waafrika sisi hatutaki kusonga mbele, Waafrika hatutaki kupiga hatua kiuchumi, Waafrika hatutaki kutoka kwenye boksi tulimojifungia la fikra tukaanza kufikiria mambo ya uchumi wa dunia katika kuhakikisha kwamba nchi zetu zinapiga hatua. Sisi Waafrika ni majungu, Waafrika tunakalia mambo ya fitina, Waafrika tunakalia mambo ya kuhasimiana, Waafrika hatutaki kujihusisha na masuala ya kujenga uchumi, Waafrika hatutaki kufanya kazi ya kufa na kupona. Kwa hiyo ulegevu anaouzungumzia sio kwamba anatubagua Waafrika, na ndio maana ukichukua nchi zinazoendelea, Waafrika ndio nchi nyingi ambazo ndo tunajaribu kupiga hatua. Tunajaribu kuwa na visingizio vya tulitawaliwa ukoloni, lakini hata Marekani naye alitawaliwa. Kwa hiyo kama Marekani naye alitawaliwa na leo amepiga hatua, kwa hiyo kutawaliwa sio kisingizio. Kwa hiyo mimi nakubaliana naye kwamba ni kauli ya kutuamsha Waafrika kwamba tunatakiwa kutoka kwenye boksi tulilojifungia la kifikira, tujaribu kutoka, tujaribu kuwa na fikira za kutusogeza mbele.
Okay, Watanzania tujifunze nini sasa kupitia siasa za Marekani?
Tanzania tujifunze kukuza demokrasia, na Watanzania tujifunze kwamba kwenye vyama vyetu hivi vya kisiasa ambavyo tunavyo, tuna makundi mbalimbali katika vyama vyetu vya siasa, tuna mpaka wafanyabiashara, na ndiyo maana Marekani huyu Donald Trump ni mfanyabiashara, lakini hawana sheria za kusema kwamba wazuie wanasiasa na mali zao. Wanafanya biashara na wakati huo wanafanya siasa, na matokeo yake amekuwa rais. Kwa hiyo hata sisi haya mambo tunayotaka kuhubiri kwamba tuje tuzuie wanasiasa wasio wafanyabiashara, tujifunze kwa Marekani kwamba hata wafanyabiashara wanaweza wakawa viongozi wakuu wa nchi na wakafanya biashara. Na tujifunze kwa Wamarekani kwamba mwanamke akiibuka kwenye chama tusimwekee kauzibe, wala tusiseme kwamba huyu mama hawezi, tumwache aende ili wananchi kwenye kura wakaamue kama walivyoamua Marekani.
Sawa, shukrani sana.
Asante sana.